Naitwa Dr. Magdalena Lyimo, ni meneja wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Mpango wa Taifa wa Damu Salama ni programu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba kuna damu ya kutosha, lakini damu yenyewe iwe ni salama, lakini pia iwe ni damu ambayo ni bora ili kuleta matokeo mazuri kwenye tiba ya wagonjwa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama ulianzishwa mwaka 2004 chini ya ufadhili wa CDC, chini ya ufadhili wa program inayoitwa PEPFAR. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unafanya kazi kupitia kanda 7 na kila kanda ina mikoa ambayo inahudumia. Kuna kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, kuna kanda ya Kaskazini ambayo iko Kilimanjaro, kuna kanda ya Ziwa ambayo iko Mwanza, kuna ofisi ya kanda ya mpango ambayo iko Magharibi, iko Tabora, kanda ya Kusini iko Mtwara na kanda ya Nyanda za Juu Kusini iko Mbeya. Kupitia kanda hizi tunafanya kazi zote, kwa maana kwamba tunasimamia uelimishaji, uhamasishaji wa wachangia damu, tunakusanya damu, tunapima kuhakikisha kwamba haina maambukizi, lakini pia tunapima na makundi ya damu. Na baada ya hapo tunasambaza kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kuwekewa wagonjwa. Mwaka 2015 baada ya ufadhili wa CDC kufikia kikomo, mpango ulichukuliwa na ukawa sasa ni mpango ambao unathaminiwa na kufadhiliwa na kuwezeshwa kwa 100% na serikali. Kwa hivyo kwa sasa hivi tumeweza kufanya mkakati wa kuongeza makusanyo ya damu kwa kutumia waratibu wa damu salama ambao wako kwenye kila mkoa. Lakini pia kuna waratibu wa damu salama ambao wako kwenye ngazi ya halmashauri. Hivyo sasa ukusanyaji wa damu na shughuli zote za damu salama zinasimamiwa kwenye ngazi ya kanda, kwenye ngazi ya mkoa, lakini pia kwenye ngazi ya halmashauri. Makusanyo ya damu yameenda yakiongezeka. Mwaka 2016 makusanyo yalikuwa ni 196,735, lakini mwaka 2018 makusanyo ya damu yameweza kuongezeka hadi kufikia 307,893. Hili ni ongezeko ukilinganisha na mwaka 2016, ni ongezeko la 56%. Lakini bado kwa kuwa hizi uniti 300,000 ni 60% ya mahitaji ya nchi kwa sasa. Shirika la Afya Duniani linapendekeza kwamba nchi ikusanye chupa 10 kwa kila watu 1,000 au 1% ya idadi ya wananchi wa nchi husika. Kwa sisi Tanzania ukiangalia makisio ya idadi ya watu ambayo inakisia kwamba tuna watu kama milioni 52,600, ina maana tunahitaji kukusanya uniti 526,000. Kwa hivyo sisi kwa kukusanya 300,000 tumefikia 60%, lakini kama nilivyosema awali ni ongezeko la 56% ukilinganisha na idadi ya damu zilizokusanywa mwaka 2016. Tukienda kwenye mafanikio mengine, tunaongelea swala la accreditation. Kwa hivyo mpango umeingia kwenye mpango wa kupata cheti cha utambuzi wa huduma inayotolewa na Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Na kuna hatua tatu, kwa maana kwamba huu mpango unakwenda kwa ngazi ya kwanza, ngazi ya pili na mpaka ngazi ya tatu, ambapo tunasema kwamba huduma zote zimekidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Kwa hivyo damu inayotolewa Dar es Salaam itakuwa haina tofauti na damu inayotolewa kwenye kijiji chochote au sehemu yoyote Tanzania. Nasema kwamba viwango vya damu au huduma za damu salama zinazotolewa zitakuwa ziko kwenye viwango ambavyo viko sawa. Lakini pia viwango hivi vitakuwa sawa na viwango ambavyo vinatambulika kimataifa. Na mafanikio ni kwamba mpaka sasa hivi kanda 5 kati ya 6 zimeweza kufikia ngazi ya hatua ya pili. Na tuna Kazi na tunaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba tunafikia ngazi ya tatu na mpango unakuwa unatoa huduma ambazo zinatambulika kitaifa na kimataifa. Mafanikio mengine ni uboreshaji wa mfumo wa kupima. Hapo awali mpango ulivyoanzishwa mpaka mwaka huu tumekuwa tukitumia mfumo wa semi automated ELISA. Mfumo huu ni unachukua muda mrefu kupata majibu. Kwa hivyo tumeweza kupitia wizara chini ya awamu ya 5 kupata mashine mpya kabisa. Mashine ni za kisasa ambazo zitaboresha na kuongeza kasi ya upimaji. Mashine hizi ambazo zimepatikana ziko 12 za kupimia makundi ya damu, lakini pia ziko 12 kwa ajili ya kupima maambukizi. Kwa hivyo kila kanda imepata mashine hizi 4. Tofauti ni kwamba hapo awali majibu yalikuwa yanapatikana machache kwa muda mrefu, lakini kwa kupitia hizi mashine mpya majibu yatapatikana ni mengi zaidi kwa muda mfupi zaidi. Kwa hivyo mfano kuna mashine ambayo ina uwezo wa kupima mpaka sampuli 150 kwa masaa matatu, na mashine nyingine ina uwezo wa kupima mpaka sampuli 500 kwa masaa matatu. Kwa hivyo utaona kwamba ni ongezeko ukilinganisha na awali ambapo ilikuwa inapima labda sampuli 88 kwa masaa hayo matatu. Matarajio yetu ni nini kama mpango? Sisi mpango wa Taifa wa Damu Salama tunaendelea kuboresha, tunaendelea kuongeza kasi ya kukusanya damu, lakini pia ili hii damu ipatikane na iweze kutumika kwenye huduma, ina maana na sisi lazima tunaongeza kasi ya upimaji. Kwa hivyo tunaongeza ukusanyaji, tunaongeza kasi ya upimaji, lakini pia tuna mpango wa kuongeza utengenezaji ya mazao ya damu ili kuendana na uboreshaji wa huduma ambazo zinapatikana kwenye ngazi zote za hospitali. Ili huduma inayopatikana sasa kwenye hospitali za rufaa za mkoa, hospitali hizi ambazo ni za kanda, tuweze kuendana na uboreshaji wa hizo huduma. Nikiongelea swala la changamoto, labda nianze na kwenye ukusanyaji. Tunajua kwamba watu ambao wana vigezo vya kuchangia damu wapo wengi, lakini mwitikio kidogo tunaona kama tunakwenda tunaongezeka, lakini tunatamani kwamba watu wengi zaidi waitike wito wa kujitolea kwa hiari. Na changamoto hii au kwa nini mwitikio labda unakuwa mdogo ni kwamba watu labda wana imani potofu, wanaamini kwamba ukichangia utapata madhara, na wengine wanaogopa, wanaamini kwamba labda sisi tunataka kuwapima maambukizi. Lakini sisi lengo letu ni kukusanya. Upimaji unafanyika baada ya kukusanya. Ukifika kwenye kituo cha kuchangia damu, sana sana tunaangalia kama una vigezo, kwa maana kwamba uzito au kiasi cha damu, lakini hakuna madhara ya kudumu ambayo yanaweza kutokea kwa kuchangia damu. Ili mgonjwa aongezewe damu, lazima awe kweli ana uhitaji wa damu. Kwa hivyo kwa kile ambacho kinakusanywa, kuna wagonjwa wengine ambao hawastahili kupewa wanapata, lakini sasa inapelekea wale ambao wanastahili kupewa wanakuwa wanakosa. Kwa hivyo ninatoa rai pia kwenye watoa huduma kwamba kweli yule anayestahili kupewa damu apate damu pia kwa wakati, na hii itasaidia kwamba kile ambacho kipo kiweze kutumika kwa vizuri. Tunasema kwamba hii damu ambayo tunakuwa sisi tunaikusanya ni rasilimali. Kwa hivyo rasilimali yoyote lazima itumike vizuri. Tuongee tu kwenye swala la watumishi, tunakwenda kuongeza makusanyo, tunakwenda kuongeza kasi ya upimaji. Kwa hivyo pia tunahitaji kuwa na watumishi ambao wana uwezo, ambao wataongeza na wataweza kufanya hii kazi ya kukusanya, kutumia, kupima na kusambaza. Lakini pia labda changamoto ya mwisho ni ukiangalia makusanyo ya damu kwa mwaka, kuna kipindi makusanyo yanapungua, lakini haya makusanyo yanapungua kwa sababu ya kushindwa kuwafikia kwenye jamii. Kwa hivyo mfano kama miundombinu kama barabara, hiyo nao saa ingine inakuwa ni changamoto, hasa kipindi ambacho ni kipindi cha mvua. Na kunakuwa na, kwa hivyo ina maana ukusanyaji wa damu unakuwa nao una msimu. Tunakusanya damu pia kwa watoto wa shule, kwa hivyo wa sekondari, wale wa A level. Kwa hivyo nao wakiwa wamefunga shule pia makusanyo yanapungua. Lakini sisi tuna mikakati, kwa hivyo tunakwenda na hii hali. Kwa hivyo watoto wakifunga shule tunakwenda kwenye jamii zaidi, na pia kipindi kile ambacho labda kuna mvua tunafanya kazi kwenye jamii kuhakikisha kwamba Tunakusanya damu na tunaendana na hizi changamoto. Tumeweza kupata haya mafanikio ya kuongeza makusanyo ya damu kutokana na ushirikiano ambao tunao kati ya sisi Wizara ya Afya na wenzetu wa TAMISEMI. Kama nilivyosema awali, tuna kanda 7 ambazo ni za Wizara ya Afya, lakini kwenye kila ngazi ya kila mkoa kuna mratibu wa damu salama ambao hawa ni watumishi wenzetu wa TAMISEMI. Lakini pia kwenye kila halmashauri kuna mratibu wa damu salama. Sasa kila mratibu anakuwa na tunasema timu ya kukusanya damu. Kwa hivyo damu inakusanywa pale pale mkoani, damu inakusanywa pale pale wilayani. Kwa hivyo hii kwa kufanya kazi kwa kushirikiana imetuwezesha sisi kuongeza makusanyo ya damu. Ukiacha hilo sasa, ina maana sasa hizi damu zinazokusanywa zinakuwa ziko tayari, ziko pale pale mkoani, na damu ambazo zinakusanywa zinakuwa ziko pale pale wilayani. Kwa hivyo hiyo nayo imetusaidia kuongeza makusanyo.